Somee pia hapa inasema kwamba imethibitika kwamba kiwango cha matumizi ya mtu katika kiwango fulani cha fedha huenda zaidi kwa saikolojia kuliko mechanics. Kwa hiyo pale mapato yanapoongezeka, vivyo hivyo gharama za maisha huwa zinaongezeka automatically. Hivyo pasipokuwa na mgawanyo wa fedha kikanuni, basi kila siku pesa itaonekana kutosha hata pale kipato kinapoongezeka. Watu wengi huepuka kugawa na kusimamia matumizi ya fedha kwa kisingizio kuwa kipato ni kidogo sana. Hivyo kuahidi kuwa mara tu baada ya kipato kuongezeka ndio wangegawanya fedha na kusimamia matumizi. Pale ilipofika wakati huo kipato kikaongezeka, gharama za maisha pia zikaongezeka. Na kisha hapakuonekana kuwa na mabadiliko katika hali ya kifedha, hivyo kuendelea kuzuia ugawaji na usimamizi wa fedha. Na hii ndivyo inavyotokea kwa watu wengi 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 sana. Nimekuja kuhitimisha hapa kwamba usimamizi thabiti wa fedha na matumizi yake ndio msingi.